Bana Komoe Stars, Koma Sava, falia tafadhali mashkura na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Tuko kwenye meza nzuri kweli kweli ya mazungumzo, lakini siko peke yangu, nimesema tuko na nani? Tuko na Chifu Nzobane Kamazumfela, mwite Dominic Salamba, mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu hapa, lakini kubwa zaidi ni pale pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani Young Africans, mambo yapoje? Sasa taarifa za kuaminika kweli kweli tunakwenda kukupatia hapa. Wanasema mambo kwa ushahidi kuhusiana na uwanja wa Young Africans. Salamba, habari za wakati huu kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo jema kweli kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
Salamba, kumekuwa na sarakasi za hapa na pale juu ya uwanja wa Young Africans, lakini vyanzo vyangu vimenipa taarifa za ndani kweli kweli, nikaambiwa Chifu Nzobane Kamazumfela, mkufunzi wa wachambuzi Dominic Salamba yuko na taarifa za ndani kweli kweli. Nini kinaendelea mitaa ya Twiga na Jangwani juu ya uwanja?
Nafikiri kuna mambo mengi yamekuwa yakizungumzika na hata watu, baadhi ya watu kuweza kupita Jangwani pale na tumeweza kushuhudia hata baadhi ya picha zikionyeshwa, watu wakijaribu kuona kwamba kwa nini mpaka sasa hamna kinachoendelea, na mpaka ikafikia hatua mambo mengi yakawa yamezungumzwa kuhusiana na uwanja.
Yeah. Yes.
Lakini kimsingi pakawa panatoka vitu vingi, maneno mengi kutoka watu mbalimbali.
Kabisa kabisa.
Lakini nataka kuambia leo hii nakuja kuambia ukweli wa hili jambo kwamba uwanja wa Yanga unajengwa.
Okay.
Uwanja wa Yanga unajengwa na kuna mambo ambayo yalikuwa yanakamilishwa ya kimchakato, kwa sababu najua hii ni timu ambayo ina wanachama, lakini pia ina hao sponsors ambao wako nao, na GSM ameamua kuweza kujenga uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna taratibu za ndani ambazo zilikuwa zinafanyika ambazo kimsingi zimekamilika kwa sasa kwa asilimia kubwa, na kinachosubiriwa tu ni wanachama kuweza kwenda kuthibitisha yale ambayo viongozi hao walikuwa wameshayaamua, na baada ya hapo uwanja utaanza kujengwa, kwa maana kwamba taratibu zote zimekamilika. Na hata pale ambako rais wa klabu alipokuwa anazungumza kwamba mchakato unaanza, ujenzi unaanza siku ya kesho tu baada ya kusaini mkataba, alikuwa yuko sahihi, kwa sababu kuna michakato mingi ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo kwa maana ile michakato ya ndani ambayo ilikuwa haiwezi kuonekana kwa nje ni ambayo alikuwa anaizungumzia, ambayo kwa asilimia kubwa 99 imekamilika na tayari fedha ya kujenga uwanja imeshakamilika na ipo kwenye akaunti special zaidi ya shilingi bilioni 70 ambazo zimewekwa tayari, na wajenzi wa uwanja kwa maana ile kampuni ya Uchina iko tayari nchini inasubiria tu kuweza kuanza kazi.
Okay. Yes. Okay. Okay.
Kwa hiyo kila kitu kipo on set kwa asilimia 99. Ni swala tu la wanachama. Nafikiri kwenye mkutano wao mkuu wa uchaguzi watakwenda kuwa na ajenda moja ya kuhusu uwanja na kwenda kupitisha, na baada ya hapo uwanja utaanza kujengwa kwa spidi ya 4G kama sio 5G.
Zaidi ya bilioni 70.
70 ziko tayari
Yaani bilioni 70 ni gharama yote ya ujenzi ama ni fedha ambazo zimewekwa kwenye akaunti cash
zaidi mpaka sasa hivi zaidi ya shilingi bilioni 70 zipo kwa ajili ya ujenzi.
na ziko cash?
Sasa ziko cash. Kwa hiyo kwa maana uwanja utakwenda kujengwa kwa shilingi ngapi, hiyo siwezi kukuambia leo. Lakini mpaka sasa hizi akaunti maalum ishafunguliwa kwa ajili ya kuweka fedha. Kwa hiyo hicho kama fedha ipo, fedha ipo na uwanja unajengwa. Isipokuwa tu taratibu zilikuwa zinakamilishwa za msingi, kwa sababu kama nilivyokuambia ni timu ambayo ni ya wanachama, lakini pia ina mwekezaji anakuja, kwa lazima pia pana baraka za wanachama waweze kwenda wakapitishe.
Yes.
Viongozi wamefanya kazi kubwa sana kuweza kumshawishi huyu mzabuni kwa maana ya GSM, na yeye amekuwa ni mtu rahimu, muungwana, ameweza kuwasikia.
Okay.
Kwa hiyo pati ya viongozi wamekamilisha, pati inayofuata ni pati ya wanachama na wao kwenda kuridhia kile ambacho viongozi wao wameweza kukiona, then baada ya hapo wanaendelea.
Yeah.
Ingekuwa kama hakuna mkutano wa uchaguzi basi wangeitisha mkutano mwingine kwa maana ya AGM na ajenda kwenda kuwa mabadiliko hayo na kwenda kuipitisha, kwa sababu unajua kwamba uwanja unakwenda kuwa sio Yanga 100%, sio GSM 100%.
Yes.
Maanake ni Yanga GSM 50%, 50%. Kwa hiyo kuna kampuni ambayo imefunguliwa mahususi kwenda kushughulikia, ambayo itakuwa ni Yanga GSM au GSM Yanga, ambayo itakuwa ndio ina share 50% 50% ambayo ndio itakwenda kuhusika na utaratibu wote wa usimamizi wa uwanja husika na biashara zote zinazohusiana na kiwanja.
Yanga.
Hasa hii kampuni maana yake ni lazima viongozi waitambue, kwa upande wa GSM waitambue, lakini pia na wanachama wenye timu yao waweze kuitambua, na ile ina faida hasa kwa upande wa mzabuni, lakini pia na wanachama, kwa sababu pengine wangesema waanze kujenga uwanja leo wakati mkutano mkuu wa wanachama haujapitisha hilo azimio, kesho na kesho kutwa anaweza akaibuka mtu mtata akasema sisi hapa hatutambui, kwa sababu hivi timu za wanachama jinsi zilivyo, manake maamuzi yote crucial ya klabu lazima yapitishwe na nani? Yapitishwe na wanachama. Ndio maana hata mabadiliko ya katiba lazima yapitie kwa wanachama, sio ya uwekezaji yapitie kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama ni lazima wathibitishe ili kesho na kesho kutwa asije akatokea mwanachama mwingine mwenye nia ovu akasema hili jambo lilikuwa sio jambo la klabu, lilikuwa jambo la viongozi, hayakuwa maono.
Wanachama.
Lakini mkutano ukipitisha, maana yake hayo ni maamuzi ya wanachama wote ambao wako Dar es Salaam, wako Sumbawanga, wako Mwanza hadi Ghuba ya Uajemi, wote wanakuwa wanahusika.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunazichakata story na kuzipiga hapa studio, lakini cha kufanya wewe tuazime masikio yako na macho yako, alafu tusikilize na uwe nasi tusako kwa bako, ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kweli kweli, kwa nini tunakupatia taarifa hizi zenye uhakika zaidi? Ni kwa sababu wewe pia umechagua sehemu sahihi ya kupata taarifa zenye uhakika zaidi. Nilipata nafasi ya kumpigia mzee wangu pale Jangwani na wazee wetu kina Msumi, kama unamfahamu yule mzee. Nilimpigia bwana, nikamwambia inasemekana sarakasi zimekuwa nyingi kweli kweli, lakini alichonijibu mzee Msumi aliniambia kwamba Cisco, swala la uwanja mlivyojibiwa naanza kesho, inategemewa kajibiwa nani, lakini kuna vitu vinaagizwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja, kwamba vingine vinaagizwa ndani, lakini viko vitu havipo hapa nchini Tanzania, vinatoka nje ya ardhi ya Tanzania, navyo vilikuwa vinasubiriwa ili ndio ni jambo lianze. Lakini Salamba, swali langu ni kweli kwenye ujenzi wa uwanja hivi tunavyofahamu vitu hata vya kuanzia vingine kweli vinatoka nje, au ilikuwa ni maneno tu ya kusubiri michakato labda iweze kutimia?
Vipi? Vitu gani?
Sikujua, lakini mzee Msumi aliniambia hivyo kwamba kuna vitu vinasubiriwa kutoka nje na vingine vimeagizwa nje, vingine vinaagizwa ndani.
Yaani unajua uwanja wa kisasa, unajua zamani watu walikuwa wanaweka matofali. Mnapameweka nguzo, tofali, mnajenga kama ambavyo mjengo uwanja wa Mkapa. Siku hizi hata magorofa hayajengwi kwa staili ya zamani. Siku hizi yani watu wanafunga vyuma. Unanielewa sijui? Yani kuna yani gorofa ni chuma. Kuja ramani yako watu wanaweka, wana seti zinafungwa chuma mpaka juu. Inamalizika. Si baada ya pale inaingia pale gari za zege zimekaa pale zinakoroga za mimina na mimina. After time watu wanaondoa wanamaliza. Kwa hiyo sisi kiwanja kinakuja, yani watu wanajenga kiwanja kwenye chuma kabisa. Yani inakuja ni yani kuna modo ishatengenezwa. Inakuja material ya kiwanja kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta yani zile facilities au vile vifaa ukinunua, yani makampuni anaweza akatumia kujenga hata labda akatumia labda hata mara 30, mara 10, depends na uimara wake. Kwa maana yake uwanja unaojengwa unakuja.
Yes.
So unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Yani ile setup ya kiwanja inakuja. Ikifika pale inafungwa. Ikishafungwa nyinyi kazi yenu tu ni kuweka zege, kila kitu. Baada ya pale wanaibua, wakitoa pale inabakia sehemu ya pichi, kufunga viti, kazi labda kufunga na zile pale malizika. Kwa hivyo zungumza kwamba vitu vinakuja, maana huu uwanja ndio maana unakuja huo uwanja. Kwa hiyo usitegemee kuona pale labda unaona mimi bado nimekuja hapa nina oda yangu ya matofali sijui.
Okay.
Mambo yalikuwa zamani.
Zamani.
Siku hizi wanakoroga zege, wanaweka vitu, unamalizia, unamaliza.
Ule uwanja wa Taifa haukujengwa hivyo.
Ule ulijengwa kabisa. Ulijengwa na tofali na nini, kwa sababu hizo ni teknolojia za kisasa. Ndio sasa hata magorofa, unashangaa mtu gorofa within no time ulishakamilika. Ajenga lini? Kwa sababu wanakuja na wana set, funga zile, wanafunga kila kitu, wanaweka kama nini, wanajua wenyewe watu wa engineer wanajua, wanaweka pale.
Okay.
Baada ya hapo wakija wanamwaga tu floor ya kwanza, floor ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wanamaliza, wanaondoa. Wakishaondoa wale, jengo limesimama, baki mambo ya finishing kama ni rangi na nini, wamaliza.
Shughuli imekwisha.
Kwa hiyo ndio unakuta kwamba viwanja vinatumia, wewe angalia hata ule uwanja wa Arusha umetumia muda gani? Within no time uwanja unakamilika.
Yeah.
Lakini ingekuwa zamani miaka 3, miaka 4. Sababu unakuwa na mchakato mrefu, matofali, sijui vitu gani, ufunge nondo, ufunge nini.
Mrefu.
Inachukua vitu vingi sana. Siku hizi huko watu walishatoka. Teknolojia imekwenda mbele zaidi.
Lakini Salamba, hofu ya baadhi ya watu inaonekana ni kana kwamba kuna propaganda tu kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa sababu nyakati za uchaguzi tuliahidiwa muda mrefu, kwa nini usingejengwa muda mrefu? Imekaribia siku kadhaa tu kuelekea kwenye uchaguzi na kuja hoja ya uwanja, lakini tena tunaambiwa kwamba hakuna ujenzi unaoendelea. Baadaye tunaambiwa ujenzi utapitishwa baada ya uchaguzi, manake kikao hiko pia ndo kinahusisha na uchaguzi. Sasa ikitokea mtu amepewa tena dhamana kwa kivuli cha uwanja,
Labda nikuulize kitu kimoja. Leo tunashuma hakuna ujenzi wa uwanja. Nani ambaye anaweza kwenda kushindana na Engineer Hersi?
Kushindana naye kwenye nafasi ya wenyekiti?
Wala nani? Yaani tuongee sasa ile Ndio nakuuliza wewe sasa.
Wanachama wa Yanga ni wengi.
Very fair. Yaani sio tu tuzungumze. Unajua wakati mwingine lazima mtu akwambia hekima na weledi pia ni kuweza kutambua strength za watu wengine. Nakuuliza wewe leo hii hapa.
Kabisa.
Ndio Yanga yajenga uwanja. Sawa? Nani ana nguvu kwenda kumtoa pale Engineer Hersi?
Nguvu ya kumtoa engineer.
Unaelewa sijui? Kila kitu kina wakati.
Okay.
Huu wakati ni wakati wa Engineer Hersi. Jamii, mpira, wana mpira wamemkubali.
Yeah. Okay.
Si unanielewa?
Na kupata uzuri salama.
Wamemkubali na mtu mwenye akili lazima usome alama za nyakati.
Za nyakati.
Kwamba saizi yani chochote kitakachokwenda against na Engineer Hersi hakiwezi kuwa kitu ambacho watu wengi watakikubali.
Okay.
Of course hakuna mtu ambaye anakuwa na mapungufu, hakuna. Hakuna mtu ambaye anapenda na watu wote, hakuna, kwa sababu hata mitume yetu watu wengine bado hawaikubali.
Hakuna.
Ambayo imeshika hizi dini ni kawaida, kwa sababu mwanadamu ana utashi wa kuweza kuamua.
Yeah.
Lakini tunachoongea tunaangalia majority. Sawa, majority. Kwa hiyo kwa sasa hivi Engineer Hersi wala hahitaji azungumza kwamba sijui nataka nijenge uwanja ndio ni apate kwenye urais. Yeye wala hiyo nguvu hahitaji.
Okay.
Bado alikuwa anaweza akakaa kimya na akapita, kwa sababu amecement na amefanikiwa kuiunganisha timu na timu imekuwa na umoja na wamekuwa wakiendelea kushikamana, ila amefanikiwa. Kwa hiyo haiwezi wakatumia hiyo. Lakini pia kumbuka kwamba anayezungumzia uwanja sio mwanasiasa, sio mwanachama wa Yanga, kwa maana kwamba sio ni mjumbe nani, ni tajiri ambaye ni mwekezaji ambaye ana biashara nyingi.
Yeah.
Ghalib Said Mohamed ndo anataka enda, amekwenda pale mbele ya kamera akasaini contract.
Mohamed. Na kupata uzuri Salamba, na kupata vizuri.
Unaelewa? Tofauti kama pale angekuwa pengine amekaa Engineer Hersi, amekaa pengine sio Alex Ngai rafiki yangu, amekaa pengine sio nani pale, ungesema hawa wanakaa pale kwa sababu wanataka nini? Wanataka wapate ile nasema nini, ile visibility, wajibrand kwa ajili ya uchaguzi. Si unaelewa?
Na kupata uzuri.
Tajiri hawezi kwenda kuharibu reputation yake.
Yeah, kabisa.
Afike pale, maana yake kama tajiri ukishindwa kuaminika, maana yake hata unachokisell kwa watu watu hawawezi kukiamini.
Yeah. Very sure, very sure.
Unafahamu? Kwa hiyo sio mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kitu halisi. Ukiniambia kwamba mbona kimekuja kipindi hiki, ndio wakati sahihi. Kila kitu kina mwanzo.
Okay.
No, hata ule uwanja wa Benjamin Mkapa pale, ule huko nyuma, kwani hapakuwa na marais wengine?
Walikuwepo.
Mbona hawakujenga?
Ulikuwa ni wakati wake sahihi kabisa.
Wakati wake ulikuwa ndio wakati ule. Tumekuwa tuna marais wangapi? Mbona hatukuweza kuhost AFCON? Zilikuwa hazipo. Kwa hiyo kila kitu. Kwa hiyo Yanga kipindi hiki ambacho kipo ndio kipindi ambacho Mungu imempendeza aweze kupata green light ya kuweza kujenga kiwanja. Na Ghalib Said Mohamed is very serious. Kaamua kujitoa kwenda kuwajengea uwanja. Kuna siku nilizungumza biashara ya viwanja au ya viwanja sio biashara.
Yeah.
Inamtaka mtu mwenye zaidi ya kufikiria biashara ndio aweze kudecide kufanya biashara. Yaani lazima usiende kwenye aspect ya biashara tu, uende na kwenye humanity na kwenye binadamu na kwenye mapenzi. Alichokifanya Ghalib sio tu biashara, ameonyesha mahaba na mapenzi kwa klabu ya Yanga yeye kama yeye, kwa sababu hakuna mchumi yoyote, hakuna injinia yoyote, hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye anaweza kumshauri bosi wake, tajiri wake aingie kwenda kujenga kiwanja akitegemea kupata ritani.
Okay.
Hakuna. Na ndio maana ukiangalia, nimetoka kukuambia timu nyingi kubwa ambazo zina matajiri wakubwa hazina viwanja vyake, hata vya hizi vya joint hamna, kwa sababu ni biashara ambayo hailipi.
Okay.
Biashara ambayo
Na si Afrika tu, hata Ulaya.
Ndiko hivyo, biashara ambayo hailipi, yani biashara hailipi, hizi biashara za viwanja hazilipi. Kwa hiyo ukiona mtu anajenga, manake ameamua kujiambatanisha na kuonyesha. Kwa hiyo anachokifanya hapa is not all about getting the profit. Kafanya hivi manake tu ni kama wewe leo uwe unapenda kitu, alafu kama okay, mimi nawazawadia jezi, nawazawadia gari, kama ambavyo Jeruti ameamua kutoa gari la Simba. Unanifahamu si?
Na kupata uzuri.
Kama okay, mimi nawapatia basi ya Iliza Scania uweze kuitumia. Yaani kitu ambacho anakitoa sio akitegemea return. Mapenzi yake yeye mwenyewe na sawa kwa klabu kaamua kufanya nini? Kuweza kutoa pale.
Kuweza kutoa, yes.
Unaelewa? Kwa hiyo huu uwanja Yanga wamepewa kama zawadi kwa sababu ukija kwenye calculations sawa za kiuchumi na kibiashara, ni biashara ambayo hailipi, kwa sababu sehemu kubwa ya biashara ya kiwanja ni mashabiki.
Yes, kabisa.
Sasa uwe na uwanja wa watu 30,000, watu 40,000, watu 25,000, mpaka uje kuulisha gharama zako
Ni changamoto.
Sio kweli. Kwa hiyo hii ni wakati sahihi tu ambao umempendeza Mungu kupitia Ghalib Said Mohamed anakwenda kuwekea uwanja Yanga, na mpaka tunapozungumza almost 70 billions ziko tayari kwa ajili ya ujenzi wa uwanja.
Cha kusema hapo, inawezekana baada ya msimu wa mwaka 2026 27, 27 28 huenda Young Africans wakatumia uwanja wao wa nyumbani.
Yani definitely msimu unaokuja. Maana uwanja najua unaanza mwezi wa 7 kujengwa lazima Julai. Maana Julai mpaka mwakani Julai ligi ndio itakuwa ipo kwenye maandalizi. Kwa hiyo hope msimu wa 27 28 unaweza ukawashuhudia Yanga wakifungua ligi kama michezo itakuwa nyumbani katika uwanja wa Jangwani GSM Complex pale.
Yanga GSM Complex au Jangwani GSM Complex?
Hiyo itakuwa ni Yanga GSM.
Yanga GSM Complex.
Complex, yeah.
Wala mimi nikushukuru kweli kweli kwa hizo small small details kaka.
Na hizi huwezi kupata sehemu nyingine yoyote.
Kokote, kabisa.
Ni hapa hapa unazipata.
Kabisa.
Yeah.
Hongera sana chief.
Nakushukuru pia.
Asante.
Asante.
Wala hivyo ndivyo ambavyo tunapiga story hapa na Chifu Nzombane kama Zomfela. Jina langu naitwa Cisco. Kongole kwa kuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, sio na shida wala shaka yeyote ile. Nimpongeze tu mwamba kweli kweli Uncle Fred kwa kusimamia picha pamoja na sauti mwanzo mpaka mwisho. Na mimi sina la ziada, niseme tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.